Karibu sana kwenye Azam News kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunakutana katika hali ya kushangaza. Bwana mmoja amewekwa kizuizini akieleza namna ambavyo anatumia dawa tiba za dawa za kulevya kutengeneza heroin. Usiku huu kutangaza kwenye lugha ya alama unaye Susan Mtui, mimi ni Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Baruan Muhuza. Shaban Adam, mkazi wa Manzese, Dar es Salaam, anashikiliwa kwa tuhuma za kutengeneza heroin nyumbani kwake na kisha kuzisambaza maeneo mbalimbali ya nchi. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ndiyo imemkamata Shaban Juni 11 mwaka huu, ikielezwa kuwa alikuwa akitumia dawa tiba zenye asili ya kulevya akichanganya na kemikali bashirifu kutengeneza heroin hiyo. Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo amebainisha hayo mbele ya waandishi wa habari na kueleza jinsi mtuhumiwa huyo alivyoeleza kuhusu utengenezaji wa dawa hizo.
Na vilevile walikamata vidhibiti ambazo ni dawa za kulevya aina mbalimbali ikiwemo bangi, heroin pamoja na kemikali bashirifu zaidi ya lita 16,000.
Baada ya kutengeneza dawa hizo, huzisafirisha kwa kutumia mabasi ya abiria kama vifurushi kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika miji mikubwa. Dawa hizi zenye mchanganyiko wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na kemikali bashirifu zinaweza kusababisha madhara makubwa kiafya. Lakini pia mbaya zaidi, tumebaini hizo kemikali bashirifu zenyewe pia zilikuwa zimeisha muda wake wa matumizi. Mtuhumiwa huyu alitueleza kuwa siku za nyuma alikuwa akitengeneza dawa hizo za kulevya katika nchi za bara la Asia kwenye magenge ya wazalishaji wa dawa za kulevya, na pia alitumika kama mbebaji wa dawa za kulevya.
Mamlaka hiyo pia imeeleza kukamilisha kanzidata ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya na imeanza uchunguzi juu ya watu hao.
Kwa hiyo tunao sasa hivi orodha ya watu wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya walioko ndani ya nchi na walioko nchi za nje. Na hii kanzidata tumebaini pia baadhi ya watu wamejifichia kwenye biashara nyingine halali, lakini nyuma yake wanafadhili biashara ya dawa za kulevya, na wao kwenye ule mnyororo wa biashara za dawa za kulevya hawaonekani.
Baadhi ya waliotumia dawa za kulevya na kuacha wameiomba serikali kuongeza usimamizi na elimu juu ya matumizi.
Ya mimi nilianza kutumia dawa katika miaka ya 90 hivi, lakini mpaka ilipofika mwaka 2005 ndio nikafanikiwa kabisa kuacha. Pia pressure ndio inatuingiza vijana wengi katika matumizi ya dawa za kulevya. Alafu kitu kingine nilichogundua baada ya kupata elimu kuhusu dawa za kulevya, nimegundua kwamba elimu ilikuwa imechelewa kutolewa kuhusu dawa za kulevya. Wakati mimi nilipokuwa natumia watu walikuwa hawana elimu.
Ya kwanza mimi nilivyoingia kwenye matumizi, afu nikaingia kwenye treatment ile ya sober house miezi 6, nikaenda nikarudia. Kitu kilichonisababishia mimi kurudia, nilikuwa kwanza na expectation, yani nilikuwa na matarajio mengi kwamba nikiacha nitarudisha vitu vilivyokuwepo, nitakuwa na maisha mazuri, nitakuwa na mali, nitarudisha elimu. Na vile vyote havikutokea. Kwa hiyo nikashindwa kukubaliana ile hali, nikajikuta nimeenda tena kutumia dawa za kulevya.
Hizo zimeelezwa na madhara ya kiafya ikiwemo ugonjwa wa moyo, mfumo wa hewa, saratani, homa ya ini na afya ya akili.
Baadhi ya madawa tunatumia kwa wagonjwa waliotoka theater au wagonjwa ambao wana saratani, wana maumivu makali sana. Dawa kama pethidine. Hata sisi hospitali ni watu watatu lazima wacheki hiyo dozi kabla hatujakupa, kwa sababu kupandisha ile dozi au kushusha kote kuna athiri. Hizi dawa bei zake ziko juu kwa sababu ya gharama ya kuzitengenezea. Sasa ukishaanza kusikia huko barabarani mnauziana shilingi 5,000, shilingi 7,000, it's just a general common sense kwamba huyo mtu hakuuzii madawa ya kulevya, anachokuuzia sumu ya kukuua haraka.
Ofisi za kanda ya mamlaka hiyo zimefanya operesheni katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Mtwara na Mbeya na kukamata gunia 285 za bangi, kilo 350 za aina mbalimbali za dawa za kulevya na milimita 115 za dawa tiba zenye asili ya kulevya. Estabila Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Katika operesheni ambazo mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya imeendelea kufanya katika mikoa kama minne hivi, imeainisha dawa ambazo imekamata, na wacha nikupitishie huko namna ambavyo operesheni hii imekwenda. Jumla ya watuhumiwa ambao wako mikononi mpaka hivi sasa ni 48, lakini katika dawa tiba zenye asili ya kulevya peke yake Wamekamata milimita 115. Lakini ukiangalia vile vile kuna kemikali bashirifu zilizokuwa zinasambazwa kinyume na sheria ambazo zenyewe zilikuwa ni lita 16,523. Lakini ukiangalia pia walikamata idadi ya magunia ya bangi ambayo yalikuwa ni 258 na dawa za kulevya ambazo zimekamatwa zilikuwa ni kilogramu 350, huku skanka zilizokamatwa zikiwa ni kilo 3.8. Bado unaelewa maana skanka
Ni imeshaelezwa hiyo hivi karibuni na sasa inaanza kupata umaarufu kwa maana ya jina hilo, lakini masuala ya dawa za kulevya ni mfupa mgumu sana, japokuwa ulimwengu mzima unapambana na swala hilo.
kabisa.
Sina shaka nchini hapa pia juhudi kama hizi zikaendelea.